Wapenzi watazamaji wa Popo Kitaani, tupo na mjumbe wa serikali. Huyu alimaarufu anaitwa Mijinga. Sio mjinga kweli, yani jina lake tu, alimaarufu Mijinga. Bwana mzee Mijinga, hali yako?
Salama salama.
Bwana, kilichotuleta hapa kikubwa, tunataka utuambie sasa kisheria na watu wajue kisheria ni faida na athara za nyumba za urithi.
Oya, pita tukae kamera ile kule.
Yaani nyumba za urithi zina faida gani na nyumba za urithi vile vile zina hasara gani?
Pita, pita, pita.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Homa Limejinga ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mpakani. Mada yetu kuhusu nyumba za urithi. Nyumba za urithi zina uzuri wake na ubaya wake. Zamani nyumba za urithi zilikuwa na manufaa makubwa, lakini sasa hivi kidogo kumeyumba kutokana na maadili. Maadili yake zamani watu walikuwa wanalisi mpaka vitukuu nyumba, lakini sasa hivi akifa baba asubuhi, jioni watu wanatangaza kila mmoja achukue chake,
Sawa.
na inasababisha koo nyingi kupasuka.
Ndio.
Kisa nini? Mali ya urithi. Na dini imeelekeza mtu akishakufa anatakiwa alisiwe, maana yake kila mmoja agaiwe. Sawa. Nyumba ina vyumba sita, mfano wamezaliwa watoto wako wanane, huwezi ukaigawa hii.
Sawa.
Ndio maana yake ukitaka kugawa vyumba hawatoshi, lazima ithaminiwe, kila mtu achukue chake. Sawa. Lakini ukitaka kuing'ang'ania ndio watu wanafikia mpaka kutukuzikana. Kisa nini? Mali ya urithi.
Sasa.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu, mtu akishakufa inatakiwa alisiwe.
Yaani akishakufa mwanaume,
Mwanaume akishakufa,
mwanamke arithiwe.
mwanamume alisiwe, mwanamke ndio mwanamke mama, kama mama bado yuko hana nguvu, sawa, anaweza akampata mwenza wake,
Mwanaume yani awe mumewe.
mumewe mwingine, sawa.
Ndio.
Halikadhalika hata baba, mama akishaondoka, lazima ampate nani? Mwenza wake. Na bahati mbaya akiondoka baba, kama mama bado atakuwa yuko katika ana nguvu zake, ndio wanajitokeza wale.
Ana nguvu zake. Sauti huko.
Uli wangu kutokana na nyumba za urithi, mzazi anapofariki nyumba ziuzwe, zithaminiwe, kwa sababu kuendelea kuiweka nyumba ya urithi unatengenezea jopo kubwa la walisi, chuki na jopo kubwa.
Chuki.
Mathalani mimi na watoto watano, ndugu yangu ana watoto sita. Mimi nikiondoka, baada ya walisi wawe watano, wanaweza kawa walisi 30. Kwa hiyo kwa walisi 30, kama kuna vyumba vitano havitawatosha. Lazima kuna watu watakuwa wana masilahi na kuna watu wengine watakuwa hawana masilahi. Kwa hiyo kiufupi, nyumba za mirathi au za urithi, mzazi anapokufa zithaminiwe kama wanavyotaka dini, zigaiwe. Maanake kugawiwa sio kwamba muendelee kuibakisha ile nyumba. Sawa, kama ziko nyumba za kutosha, basi kila mmoja agaiwe nyumba yake, hapo sawa, patabakia salama.
Mzee Mijinga, wewe upo katika sekta ya serikali.
Na humo ndo kile choo
Kama upo katika sekta ya serikali, hizi kesi mmekutana nazo ngapi?
tunapiga hii nani, tunakuja kwa ndani tunakwenda.
Kesi ziko nyingi sana hizo za mali za urithi.
Au umeshaandikia barua tu?
Na kuna nyumba utamkuta kuna wengine wanataka nyumba ziuzwe, wengine hawataki iuzwe.
Barua ushaandikia?
Inafikia kipindi mpaka watu kutilaifiana udugu. Kisa nini? Mali.
Basi bwana mzee Mijinga, sisi tukwambie bwana, tunashukuru kwa kuwapa darasa Watanzania wenzetu. Kumbe bwana, nyumba ya urithi mkishaona imefikia vile, mtakuwa mapema sana mfanye jambo kwamba muingize sokoni, muiuze, kila mtu achukue chake ili kutoa maana tena wengine watakuja kupigana majini siku.
Hivi wanasema mtavoendelea kuuacha urithi, mtapoendelea kuuacha urithi, basi mnatengeneza uadui, kwa sababu nyinyi kama nyinyi mmezaliwa baba mmoja au mama mmoja, mnapendana, lakini watoto wenu Ndio watakuja chuki za kubomoa.
Kuleta chuki.
Na zinakuja chuki kivipi? Katika watu 10 haiwezekani wote mkaenda sawa. Msimamizi ingawa inawezekana pengine hana maslahi, lakini ataonekana kama yeye hana maslahi makubwa kuliko wenzake. Hapo ndo chuki inapoanzia hapo. Ndio maana nyumba za Kariakoo walilisi vitukuu mpaka vijukuu, lakini zinalisiwa.
Na mpaka leo bado zinalisiwa.
Lakini ukija sasa hivi nyumba zinavyouzwa, ukiuza nauza nani? Watoto, wajukuu. Usikii nyumba inauzwa na vitukuu. Ina maana muda huu tulishapita, na muda unaokwenda sasa hivi watoto wa kidigitali, itafikia kipindi hakuna nyumba ya mtu anayeuza ya babu. Nyumba za babu zote zitakuwa zishapigwa, zitabakia nyumba za baba. Kwa hiyo ushauri wangu, mtu anapokufa isaminiwe, iuzwe, kila mchukua achukue chake. Sawa. Naki kama mnachinja ng'ombe, mwenye kupika pilau, mwenye kuchoma mishikaki, mwenye kukaanga ile nyama, kila mmoja hiari yake hapo. Yangu ni hayo.
Basi bwana, mimi niseme asante, nashukuru sana babu la babu. Haya bwana.